Naitwa Adnan Kondo, diwani wa kata ya Upanga Magharibi. Tuko hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili, wodi ya watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya saratani. Tuko hapa na wenzetu kutoka Mkuti Pharmacy ambao tuliwatafuta na wao wameitikia wito, wamekuja na madawa haya kama msaada kwa watoto ambao wanaosumbuliwa na saratani hapo hospitali. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kuwatembelea watoto, lakini pili kupitia wenzetu wa Mkuti Pharmacy kuleta msaada wa madawa na vile vile kuwapa cheti cha asante kwa Mkuti Pharmacy ambao wamekuwa wadau wetu wakubwa sana katika kata ya Upanga Magharibi, hususan kwenye misaada kwa jamii na hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Kata ya Upanga Magharibi kila mwaka tunajitahidi kutafuta wadau, na mwaka uliopita tulipata wadau ambao waliwanunulia au waliwakatia bima za afya NHIF watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya saratani takriban 130. Kwa hiyo leo pia tulikuja kukabidhi, lakini vile vile tumekuja kuomba wadau wengine wajitokeze kuwasaidia watoto hao ambao maradhi yao ni ya muda mrefu. Kama unavyojua, saratani sio maradhi ya wiki au wiki mbili au miezi, ni maradhi ya miaka. Kuna watoto wamekuja hapa wana miaka 3, lakini mpaka leo wanatimiza miaka 7 wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na bima ya afya. Ule mzigo wa gharama tunakuwa tunawatwisha wazazi unakuwa haupo tena. Kwa hiyo tumekuja kushukuru na pia kukabidhi hapa hospitali.
Kwa majina naitwa Rose Pascal Kudema, ni mhasibu kutoka famasi ya Mkuti Pharmacy. Sisi leo tumekuja kutoa misaada na huaga tunashirikiana sana na ofisi za kata, tunashirikiana sana na hospitali ya Muhimbili. Sasa kwa leo tumetoa misaada hii ya Freestyle Pad, tumetoa hizi thermometer za watoto, Glucoplus, Panado na madawa mbalimbali kwa ajili ya watoto. Na lengo letu kubwa huwa tunatoaga hii misaada mara nyingi, na tunatoaga hata na mpaka na mashuka, na tunatoaga misaada Tanzania nzima. Tumeshatoa misaada Morogoro, tumeshatoa misaada Dodoma.
Kwa majina naitwa Asteria Henjewele, ni muuguzi kiongozi wa wodi ya Tumaini ya watoto wenye saratani. Tunashukuru kwa msaada mliokuja kuwapatia watoto wenye saratani kwa sababu wanauhitaji sana, na tunashukuru sana kwa sababu wanahitaji sana hiyo huduma na matibabu yao ni ya muda mrefu. Kwa hiyo wanahitaji vitu vingi sana, kiacha na matibabu ya dawa, lakini pia wanahitaji matumizi ya kawaida ya huduma za binafsi za kibinadamu. Kwa hiyo pamoja na vitu vyote vilivyoletwa, bado ni waombe wa Tanzania kama mtaweza watu wajitolee kuchangia damu, hasa kwa hawa watoto. Wanahitaji sana damu. Damu ni changamoto. Damu tunachangia mimi na wewe. Inatakiwa watu wachangie damu ili watoto waweze kupata damu kuokoa maisha. Lakini pia kitu kingine, tunatamani Watanzania wengi wajue ukubwa wa tatizo la saratani kwa watoto. Ni tatizo kubwa, sio kama tunavyofikiria. Na kwa imani kubwa ukiangalia watu wengi tulikuwa tunafikiri kwamba saratani ni kwa watu wazee, lakini kwa watoto ni tatizo kubwa. Sisi tunaokumbana nao ndio tunajua ukubwa wa tatizo. Na hata mimi ni mmojawapo ambaye nilikuwa sijui kama kuna saratani kwa watoto. Nilivyokuja kukutana nayo hapa ndo nilishangaa kwamba kumbe watoto pia wanaumwa saratani. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, tunatamani watu wajue, tupate nafasi ya kuliongelea, tupaze sauti, watu wengi wajue kuhusu saratani ya watoto, dalili za awali, ili watoto wawahishwe na waweze kutibiwa, kwa sababu saratani ya watoto inatibika, hasa mtu akiwahi.